إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka chini ya dhamana yake. Wa kwanza tulizungumza ni yule ambaye ametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu kwenda kupigana, si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yuko chini ya dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma apate ujira na kupata ngawira, au apate shahada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na thawabu ni pepo. Wa pili tulisema ni mtu ametoka kwenda msikiti, miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, amekwenda kwenda kumtaja Allah, kusoma Qur'an, kuswali, kukutana na ndugu zake waumini, basi yuko chini ya dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akifariki katika kwenda njiani msikitini anapata thawabu, au akikwenda akafanya ibada, akatekeleza majukumu ya ibada katika msikiti, basi yuko chini ya dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala na anapata thawabu. Watatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema warajulun dakhala baitahu bisalam, na mtu ameingia katika nyumba yake kwa salamu. Maana yake ameingia kwa kuwasalimia watu wake. Au dakhala baitahu lisalamati min alfitan, ameingia katika nyumba yake akaketi ndani yake kwa sababu ya kujiepusha na fitna za dunia, kujiepusha na mitihani ambazo ziko nje ya nyumba. Kaqaulihi ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kuambia waja wema kuingia peponi, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni peponi kwa salama na muwe na amani. Hakuna sehemu nzuri zaidi kwa mtu kupumzika kama nyumbani kwake, kujiepusha na fitna ambazo ziko nje ya nyumba. Ukitoka nje kuna fitna nyingi. Kuna fitna ya kuona haramu. Nasema ukitoka nyumbani ukuwe na hali ambayo alikuwa amejilinda nayo Nabii Yusuf alayhi salam, kwa sababu nje kuna wanawake ambao ni kama wale wanawake wa zama ya Nabii Yusuf, wamejipamba, wamevaa mavazi ambazo zinaweza kumshawishi na kumweka muumini katika mtihani ya kuona vya haram. Sasa muhimu ni mtu kama hana jambo la kufanya, ni muhimu kukaa nyumbani kwake ili aepukane na fitna ambazo ziko nje ya nyumba, au mtu kuingia katika nyumba yake kwa amani, kwa kusalimiana. Fayakunu dhamanu min Allahi bisalama, dhamana ya Mwenyezi Mungu inakuwa kwa amani, wal amnu na salamu na salama, wal amnu min alfitan, na mtu kuwa na amani kutokamana na fitna ambazo ziko nje ya nyumba. Sasa nyumba ya mu'min, nyumba ya mtu Muislamu inatakikana nyumba ambayo kwamba akiingia ndani yake awe amesalimika kutokamana na fitna. Lakini je, leo hii nyumba zetu tumeweka mazingira ambazo mtu anaweza kuketi bila matatizo na kutulia? Unaona, hapo inaingia katika masala ya matatizo mengi ambazo kwamba zinapatikana katika nyumba. Utapata kwenye nyumba Labda mnaishi ndugu na dada, lakini kwa sababu ya sheitan kuingia baina yenu, utapata ile nyumba haina amani. Ndugu na ndugu hupigana, dada kwa dada hawapendani, na sheitani anaingia pale katikati. Utampata mtu mpaka mtu anatoroka nyumba yake, anarudi wakati wa kulala. Na ilikuwa ni muhimu akirudi kwake nyumbani ataepukana na zile fitna ambazo kwamba ziko nje ya nyumba. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa rajulun dakhala baitahu bisalam, na mtu ambaye anaingia nyumbani kwake kwa amani. Fayakunu dhamanu min Allahi bisalamati wal amnu min alfitan. Au mwingine labda kwa sababu ya kutofahamiana na mke wake au mke afahamiane na mume, utapata ile nyumba haina amani, ugomvi wa ndoa. Leo hii kuna wengine anafadhilisha kwenda kuketi katika migahawa badala ya kuingia na kuketi kwake, kwa sababu ndani ya nyumba hakuna amani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa rajulun dakhala baitahu bisalam, mtu kuingia katika nyumba yake kwa salam. Dakhala baitahu musalliman ala ahli baiti, anaingia katika nyumba yake kuwasalimia watu wake. Ka kauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kama kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dakhalta ala ahlika, ukiwaingilia ahli wako, yani ukiingia katika nyumba yako, fasallim, salimia, yakunu barakatan alaika, inakuwa ni baraka kwako, wa ala ahli baitika, na watu wa nyumbani kwako. Leo hii wangapi wanaingia katika nyumba zao bila salamu? Mwingine ataingia tu anatafuta kosa ambalo kwamba liko ndani ya nyumba, anaanza kuuliza mbona kitu fulani iko huku, mbona kitu, bila salamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza ukiingia katika nyumba yako uingie kwa salamu. Ukifanya hivyo utakuwa chini ya dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu dhamanu min Allahi, pale utapata dhamana ya, utakuwa chini ya dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala, bilbarakati alayhi wa ala ahli baiti, utapata baraka wewe mwenyewe na watu wako wa nyumbani. Leo hii neno salam, assalamu alaikum, wengine hata hasalimiani. Ametoka katika mihangaiko na harakati za dunia kuingia nyumbani kutoa assalamu alaikum pia hakuna. Lakini angalia fadhila ya kutoa salamu katika haya maneno ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Qala fi sharhi masabihi sunna muallaqan ala salam ala ahli albayt, anasema mojawapo katika wanazuoni ambayo kwamba amesherehesha hadith katika kitabu Masabihi Sunna, akitia taaliq katika kuwasalimia ahlul bait, inna fihi wa in kana dhahiran min haythu al-lafdh, ndani yake hata japokuwa katika uwazi wa lafdhi, udulan min haythu al-ma'na, kugeuka katika maana, an tariq al-munasaba wa shudhudan min jawari al-mashakil mushakala wal mujanasa, na iko katika namna ya kubainisha hii maana ya salam. Nimesema maana ni mbili. Imma maana ya kwanza, unakwenda nyumbani, unaingia nyumbani kwako kwa kusalimika kutokamana na fitna za dunia. Leo hii kuna fitna nyingi. Kuna fitna za kukula vitu vya haram, kuna fitna ya kucheza kamari, kuna fitna ya kula riba na vitu vingi ambavyo kwamba vinapatikana nje ya nyumba. Ndio mmojawapo katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema, amsika alaika lisanak, zuia ulimi wako usiwe ni mwenye kuwaudhi watu kupitia ulimi wako, yani usizungumze maneno mabaya kupitia ulimi wako. Waliyasaaka baituk, na nyumbani kwako uwe na wasaa katika nyumba yako, yani maana yake uwe na nafasi ya kukaa katika nyumba yako. Waltabki ala khati'atik, na ulilie makosa yako. Yani maana yake nyumba ya mtu mu'min ni sehemu ambayo kwamba anatulia ndani yake.
Sasa pia unapata dhamana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiingia kwa nyumba yako kwa salamu au kwa amani. Na hadithi nyingine ambayo tuliyotaja, wa rajulun kharaja hajan, mwingine ni mtu ambaye yuko katika dhamana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu ambaye ametoka kwenda kufanya ibada ya hija. Alhujjaju laysu faqat fi dhamanillah, hujjaj hawako katika dhamana ya Mwenyezi Mungu peke yake, bali hum wafdullahi, wao ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Saaluhum fa'atahum, Mwenyezi Mungu wanamuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu huwapa. Yani hujjaj wakienda katika haji wako chini ya dhamana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa. Inna khuruj alhajj, kutoka kwa mwenye kufanya hija, yushbihu khuruj alghazi, inafanana na mtu kutoka katika vita. Falhaju murtahilun fi safarin wa murtahilun baina almashair, mwenye kufanya ibada ya hija anagura katika safari na pia anagura na hisia. Yakulu ma tayassar, anakula kinachopatikana kidogo. Yalbasu ma yudhakiruhu bilkafan, anavaa vazi ambalo linamkumbusha sanda. Wayasiru fi zihamin, na anatembea katika msongamano. Yudhakiruhu biyaumi lhashri, inamkumbusha siku ya kufufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa in mata fi hajjihi fahuwa fi dhamani llah, akikufa katika ibada ya hija yuko katika dhamana ya Allah Subhanahu wa ta'ala, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atakufa katika ibada ya hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kufufua watu atafufuliwa akitamka yale maneno ya talbia, akisema labbaik Allahumma labbaik. Anasema mtu anafufuliwa kwa kile alichokufa ndani yake, au kwa sababu yake. Akikufa katika hija atakuwa anatamka yale maneno akisema labbaik Allahumma labbaik. Ma ajmalaha min mita, uzuri ulioje, kifo mzuri zaidi. Wama arwaahu min dhaman, na uzuri ulioje katika dhamana. Yub'athu mulabbiyan yawma alqiyama, atafufuliwa akifanya talbia, kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Atakuwa anataja haya maneno kwa sababu amekufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hao ndo watu watatu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaweka chini ya dhamana yake, wapate thawabu ya dunia au wapate pepo. Sasa mtu Muislamu kuwa na nia ya kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingawa leo hii hakuna vita vya kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vita vya panga na silaha, basi kuna vita mzuri zaidi, vita wewe ujihami na silaha ya elimu. Mtu Muislamu tafuta elimu, hiyo pia ni vita. Umetoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondosha ujinga, kuwa mwanachuoni ambao utakuwa unawafaidisha watu katika nyanja zote, iwe nyanja ya kidini au ya kidunia, utakuwa katika njia ya kuwafaidisha watu. Na pia jifundishe kuenda katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, utapata thawabu. Na pia uingie katika nyumba yako na amani na salama, au uende ukae nyumbani kwa kujiepusha na fitna na mitihani za dunia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.